Mtazamaji, kwa siku ya pili, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na vinara wengine wa muungano wa Azimio wameweza kukosekana kuonekana kwenye maandamano ambayo waliweza kuyaitisha hapa nchini ya siku tatu. Kulingana na habari ambazo zimeweza kutolewa, ambazo zimeweza kufanyiwa uhakiki, ninataka niweze kukuonyesha mtazamaji sababu ambayo huenda iliweza kufanya vinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, tukianzia Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, tukikuja Bi Martha Karua, George Wajackoyah na wengine wote kutoingia kwenye maandamano kwa siku ya pili. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Igoit. Tafadhali na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, kisha uweze kubonyeza kengele. Ukishabonyeza kengele mtazamaji, kisha uweze kulike na kuomba, alafu ukiguzwa zaidi unaweza ukashare tafadhali. Mtazamaji, unajua baada ya Raila Odinga, Kalonzo Musyoka pamoja na viongozi wengine kwa siku ya pili kukosekana kutojionyesha kwenye maandamano ambayo tulikuwa tunasubiria aweze kutuongoza, imeweza kuibuka kwamba bwana Raila Odinga na viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya walikuwa na sababu ambazo ziliweza kuwafanya kutojionyesha Wednesday, Thursday kwenye maandamano, ila tuko na imani kwamba ifikapo Friday, siku ya mwisho fainali, baba pamoja na viongozi wengine wataweza kujitokeza. Ukiweza kuangalia hapo, ingekuwa ni vizuri mtazamaji, unajua nikipata kitu tunashare na wewe ili tuweze kupashana. Fear of attacks and looming arrest are reasons that forced most of the Azimio leaders to go into hiding on Wednesday as supporters engaged police in battles. Sources who sought anonymity confident to the Star. Mtazamaji, inasemekana kwamba uoga wa kuweza kufanyiwa nini, kushambuliwa, pamoja na cheche ambazo zimekuwa zikisambaa kwamba huenda viongozi hao wakaweza kukamatwa, ndio vitu ambavyo vimeweza kufanya vinara hawa wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kutojionyesha kwa siku ya pili mfululizo kwenye maandamano ambayo waliweza kutangaza kwamba ni maandamano ya siku tatu mfululizo, licha kwamba Wakenya hapa na pale, unajua wafuasi wa baba na hatuwezi tukaogopa, licha ya kwamba wafuasi wa baba kote nchini hawajaweza kukata tamaa, licha kwamba baba hajaweza kujionyesha, wamekuwa wakiandamana, sio Nairobi, si Kisii, si Kericho, si Nakuru, si Kisumu, yaani kila kona ya taifa la Kenya. Umeweza kuona mtazamaji. Details are pieced together according to the sources pointed out that while some of the leaders left the country prior to the day, others purposely switched off their phones to avoid being tracked. Mweza kusikia mtazamaji, ikiwa imeweza kukaribia ile siku ya kuweza kuingia kwenye maandamano ya siku ya Jumatano, kumbuka kwamba serikali iliweza kutoa tishio, umeweza kuona wengi wao waliweza kutoka hapa nchini, umeweza kuona, kisha wengine wakaweza kuzima simu zao ili wasije wakawa wamekuwa tracked, wakanaswa kupitia kwa njia ya location. Umeweza kuona mtazamaji, na hili linatokana kwamba Bwana William Samoei Ruto na utawala wake wa kimabavu walianzisha mchakato wa kuweza kuwanyang'anya viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya walinzi. Ukiweza kuona mlinzi wa baba aliweza kukamatwa, tukikuja personal spokesperson aliweza kukamatwa, tukakuja maafisa wa polisi ambao walikuwa wanachunga baba wakakamatwa, maafisa ambao walikuwa wanachunga magavana, ma MPs wakakamatwa wote. Ukikuja Babu Owino naye akakamatwa. Hivyo basi inaonekana kwamba vitu kama hivyo ndivyo ambavyo viliweza kuchangia, lakini siku ya tatu na ya mwisho tuko na imani kwamba wataweza kutokelezea. The move by the government to withdraw security details of the opposition leaders cribbed at their movements And scared most of them. Kitu ambacho nimeweza kukueleza huenda kwamba ndicho kiliweza kuchangia tukio hilo kuweza kutokea. As part of its wider plans to throw a monkey wrench in the works, police are said to have activated its systems and camped at their homes of some top leaders as they sought to arrest them. Weza kusikia wengi wao mtazamaji, mfano Raila Odinga, maafisa wa polisi waliweza kufika nyumbani kwake wakitaka kumkamata, lakini hawakuweza kumpata. Baba is so clever, anaangalia mapema zaidi kabla ya kuweza kufanya jambo. Umeweza kuona Kitu ambacho kiliweza kuchangia wengi wao kuweza kutoonekana kwenye maandamano ni kwamba maafisa wa polisi, Ruto anataka kuongoza kwa kifua. Umeweza kuona, yaani wanaleta afisa wa polisi anakaa kwa mlango wako ili kipindi ambapo unatoka na kurudisha kwa nyumba. So wewe kazi yako utakuwa unazunguka tu kwa nyumba yako mtazamaji, na compound yako ukiota jua. Umeweza kuona? Huo ndio ule uongozi wa kimabavu ambao huwa unasikia. Umeweza kuona? Some of these had however gotten wind of the imminent arrest and decided to evade the police, with some deciding to spend the nights away from their homes. Umeweza kuona? Wengi wao waliweza kusikia kwamba watakamatwa, wakaweza kutoroka kutoka manyumbani kwao. Na hilo ni jambo mzuri. Serikali ingewatesa, na unajua serikali inaweza kufungia uwezo ukajua penye na kuweka. Sasa hivi unaona venye wanazungusha zungusha Babu Owino. Narok Senator Ledama Olekina, who is among those reportedly out of the country. So Ledama Olekina hayuko Kenya, aliweza kutoroka. Among those reported out of the country, camped for the better part of Wednesday on his social media pages, lamenting about the police action. Nayo Ledama Olekina alikuwa anasema kwamba huenda akaweza kutiwa mbaroni, na ndio maana akakuwa akisema kwamba ameweza kusikia ripoti kwamba maafisa wa polisi mara wanakuja kwake kumtafuta, akatoka hapa nchini, hatujui penye yupo mtazamaji. Umeweza kuona, we will go to The Hague. No one is allowed to kill people as he wishes. The evidence is overwhelming, he tweeted. Umeweza kuona wataweza kuelekea mahakama ya ICC. Hamna mtu ambaye ako na uhuru wa kuweza kuchukua uhuru wa mwenzake. Bwana Ledama Olekina aliweza kuzungumza kupitia kwa mtandao wake wa Twitter. He had on Tuesday evening dared the police to go and arrest him. So 8 DCI officers have gone to my home to look for me. Here is my location. Please come and have a beer with me. Read a tweet accompanied by a photo in which he appears to be looking for his animals. Umeweza kusikia mtazamaji? Aliweza kuwadanganya kwamba alikuwa anachunga ng'ombe wake kwenye upande wa Narok, kumbe hayupo hapa nchini. An outspoken senator who is close ally of Raila Odinga said he had to acquire a new line and spend the night at hotel to confuse the officers. So alienda akabadilisha laini yake ya mitandao na akaamua kulala upande wa mikahawa ili kuweza kuepuka kukamatwa. Umeweza kusikia mtazamaji, hizo ni habari ambazo nakupea jinsi ambavyo zimeweza kutolewa na kituo cha The Star ambapo tunatoa news zetu mtazamaji. Huku ni wenzetu ambao wapo huko, marafiki zangu ambao wakichapisha nami naona ni heri niweze kukupea mtazamaji. Rarieda MP Otiende Amollo resurfaced Thursday and tweeted for the first time. Otiende Amollo, umesikia? In one of his tweets, he challenged the judiciary to remain independent. Sifuna was the only one who emerged later in the day in Kibera to address the press, maintaining the demos will only end when President William Samoei Ruto repeals the Financial Act. Sifuna yeye tuliweza kuona akiandaa maandamano jijini Nairobi, Kibera, akipita na vijana, ni kana kwamba maafisa wa polisi hawakumuona. Unajua maafisa hawa wakikuona na wakiwa wamedanganywa na Bwana Zakayo wanaweza wakakutia mbaroni mtazamaji. We want to tell President William Samoei Ruto that if he does not repeal the Financial Act, people will not leave the streets, he said. By Thursday morning, none of the vocal leaders, including Raila Odinga, had publicly come out To join their supporters despite vowing to lead the anti-governmental demonstration. Umeweza kusikia? Kitu cha kwanza, babu, unajua mnamo siku ya Jumatano kupitia kwa huyu blogger wa Yuda ambaye ni Dennis Itumbi alianza kuclaim baba ni mgonjwa, kitu ambacho ni ukora. Mtoto wa Raila ambaye ni Bi naitwa nani? Bi nani huyu? Huyu Winnie Odinga aliweza kusema kwamba baba yu buheri wa afya, baada anaendelea kupiga mazoezi kipindi ambapo atatoka Kenya itatambua. Kwa hivyo nazidi kufuatilia nione Kenya ambacho Raila Odinga ameweza kuzungumza haswa kuhusiana na maandamano ya siku ya leo. Kile ambacho nakuomba tafadhali zidi kupiga subscription na rejea ni mingi zaidi. Umeweza kusikia kwamba kitu ambacho kimeweza kuchochea viongozi wa Azimio, viongozi wetu wa Azimio hawajaweza kutoka kwenye maandamano ni kwamba wameweza kudhani ama wameweza kupata udukuzi kwamba huenda wakaweza kutiwa mbaroni. Umeweza kuona mtazamaji? So kila ambacho nakuomba azidi kupiga subscription na rejea mengi zaidi.